Na pesa zile zilizokuja zimekuja kata ya Igima zaidi ya milioni 528. Baada ya kuingia hela hii kukatokea changamoto kidogo kati ya Namalumbo na Ngajengwa, si ndio jamani? Pesa zinaonekana zijengwe Ngajengwa, lakini kule kuna sekondari nyingine, na Malumbo kijiji hiki hakina sekondari. Tumefika maeneo yote mawili, tumeona changamoto zilizokuwepo, tumetoa ushauri kwa upande wa serikali. Kuna changamoto kidogo zilikuwa zinaonekana za kinyaraka, zilikuwa hazijakaa vizuri. Kwa mkutano huu nimuombe mkuu wa wilaya, kwa sababu ni taratibu za kisheria zinazotakiwa zifanyike pale ili ile pesa iweze kujenga sekondari yetu Namalumbo, kwa mamlaka aliyoko nayo awaagize wanasheria waje wapitie ile mikataba vizuri, waiweke vizuri, ili kwa ushauri tulioutoa ikiwezekana tuweze kupata shule ya sekondari kata ya Namalumbo.
Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua wingi wa wanafunzi wanaosoma katika Mbingu Sekondari ameleta fedha milioni 528, fedha ambazo zilikuwa na utaratibu wake. Kwa awali ya yote, mwenyekiti, maelekezo yote ya chama nimeyapokea, na sisi kama serikali tutafanyia kazi. Chama tutoa maelekezo na sisi kazi yetu ni kutafuta utaratibu wake, na tutakuja kuleta mrejesho. Tutakuja kuleta mrejesho. Serikali imeleta fedha milioni 528. Lengo letu ni kujenga sekondari nyingine ya kisasa, kupunguza umbali mrefu wa kutembea, kupunguza msongamano katika maeneo mazuri, maeneo ya shuleni, lakini kusogeza huduma karibu kwa watoto wetu. Kweli sio kweli? Ndio malengo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ili upate sekondari lazima uwe na eneo. Sisi Namalumbo hatukuwa na eneo.